Na mtazamaji, na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma, ambapo kamishna wa kaunti ya Bungoma Thomas Sankei amesikitikia idadi kubwa ya visa vya mimba za mapema kaunti ya Bungoma, ambapo anawataka wazazi kuwaelekeza wanao vyema.
Mambo ya early pregnancies katika Bungoma ni suala ambalo tunahitaji kuketi chini, serious discussion. Tutengeneze mkutano moja kubwa ya viongozi wote, alafu tukuje na suluhisho. We must stop this nonsense. Lazima wache tutunze watoto wetu. You don't have to be rich to love your child. You don't have to be rich to take care of your child. No. Umaskini ni visababu tu. Wachana na msitu kabisa. Msitu muachane naye, wacha msitu ikae ikiwa msitu. Hilo jambo hakuna compromise hata kidogo. There isn't any compromise. Forest, leave the forest alone. Toshekeni na ile mashamba mlipewa. Wewe kama unakaribiana na forest,
Watu kupenda kufanya mambo kienyeji. Ni juzi tu tulikuwa na kesi moja pale kwa polisi, na tayari tukaambiwa hiyo kesi wazazi wa huyo mtoto kuna vile wameongeleshana, na ni kama hiyo kesi inaenda kuanguka, kwa sababu tukienda kotini na ushahidi ukikosekana, sasa inakuwa pia vigumu. Kwa hivyo sisi pia tunauliza serikali, tuna jukumu na tutawasaidia.
Kwa maana watoto 54 kupata mimba kwa wakati mmoja ni aibu sana. So tuongeleshe watoto wetu, wahakikishe kwamba wanaelewa hii maneno ya mimba ya mapema hii.
Hatujui soko iko wapi. Mama akawa raped, walirape huyu mama, na ni kwa sababu alikuwa Kikuyu wakapeleka huko na kusika makaburini. Huenda hata yeye postmortem ingefanywa, huenda kuna sehemu fulani zilikuwa zimetolewa.
Wizi wote unapatikana kwa hii area.
Tuko na biashara ingine inaendelea hii soko, ati loto, mchezo wa loto. So ukienda hapo soko saa hizi watoto wameingia kwa loto, wanacheza, sijui wanatoa wapi pesa, wanacheza the whole day. Usiku sasa wanaingia kwa kijiji kwenda kutafuta pesa ingine ya siku ingine. Hiyo ndio sababu naona watoto wetu wengi wamejiingiza kwa mambo ya wizi.
Mara mingi vitu biashara inatembea kwa njia hii, saa 8, saa 7 unapata mapikipiki inakimbia bila taa. Hata mapikipiki zinaibiwa hapo, umalaya iko pale pale. Hii vitu hata pangi inauzwa hapo. Mbona hao watu wanaendeleza biashara na ili hali tuna maofisa wa serikali wanatuzunguka?
Unapata mwanafunzi akiadhibiwa na mwalimu wake, mwanafunzi anaambia mwalimu, "Niguse tu nitakuletea shida." Huyu mtoto wakati anatumwa nyumbani aite mzazi wake, vile vile mzazi anapokuja anataka tu vita na ule mwalimu.